Tumemtafuta Masau Kuliga Bwire, mzee wa kucheza kwa maneno, anazungumza kwa utuo. Jana amepasuka. Masau Kuliga mwana wa Bwire, Masau Kuliga mwana wa Bwire, Masau Kuliga mwana wa Bwire, habari za asubuhi.
Salama bwana, habari ya kwako?
Nimekuita mara ngapi Masau Bwire?
Sijahesabu, labda unikumbushe.
Nimekuita mara tatu.
Ndiyo, karibu.
Bana, kwanza pole kwa safari, bila shaka bado unasafiri, lakini pole kwa kutandikwa na rafiki yako wa damu wa dhati kabisa ambaye huwa mnaalikana katika hafla mbalimbali, Tobias Kifaru Mgalambwike. Tatu thalatha, kulikoni bana?
Mpira wa miguu ndivyo ulivyo bwana.
Vipi?
Kile unachokidhani kwamba ndicho kitakuwa sicho, na kile unachokidhani sicho kinaweza kikawa ndicho.
Ndio.
Kwa hiyo dakika 90 kwenye mpira wa miguu zinapokuwa zimemalizika, kikubwa ni kupokea hicho kilichotokea. Kama umejikwaa, basi uangalie kilichosababisha ujikwae ili urekebishe katika mechi inayokuja uweze kufanya vizuri. Lakini pia ukienda na namna watu wanaopigana vita, unapokuwa unapigana ukaonekana kupigwa, kuzidiwa nguvu, basi rudi nyuma, jipange, rekebisha, weka mkakati mpya, nenda shambulia. Baada ya hapo basi, kwa sababu unakwenda na namna nyingine, unaweza ukapata ushindi dhidi ya adui. Kwa hiyo kikubwa ambacho sasa tunakitazama ni mechi dhidi ya Mtibwa, hiyo imepita.
Ndio.
Hicho kilichotokea tumeshakipokea, tumekikubali. Sasa hivi tunatazama mechi ya tarehe 19 Jumapili dhidi ya Mbeya City Mabatini.
Sawa. Masau Kuliga Bwire, kuna wakati hata ulimi wangu waga unacheza, nataka kukuita Tobias Kifaru Ligalambwike. Umekuwa marafiki sana wa muda mrefu. Sasa tuje kwenye mada mezani. Umekuwa ukizungumza kabla ya mchezo, lakini baada ya mchezo pia umekuwa ukizungumza na sisi kwa lugha safi ya kuvutia. PTK, papasa, kung'uta, tingisha, imeanza kushindwa, imehemewa sasa, mambo yanakuwa mazito, inabidi ubadilishe au
Hujui vizuri, ndo sababu hata kufafanua umechanganya.
kuna mwisho ndio.
PTK unaanza na papasa, tingisha, alafu ndo unakung'uta.
Lakini sasa mimi kwani nimeongeaje?
Unaweka pia, unaweka plus pale, kuna plus kukunyua,
Fukunyua. Sasa fukunyua imekataa, haipo.
vitu ambavyo tunakwenda navyo kwa sasa.
Ndio. Sawa, ndio hiyo PTK fukunyua inaendelea, lakini sasa inakuwaje? Wanajeshi mnapigwa, alafu mnapigwa hadi risasi zile za mwisho, hakutokea hata mmoja wa kujitoa muhanga, wa kujilipua, wa kujisacrifice.
Hiyo huwa ni hali ya kawaida ambayo inatokea popote duniani.
Ndio.
Sasa kama una nguvu kiasi gani, yule asiye na nguvu anaweza akakuvizia na ukajikuta kwamba amekupa kipigo usichokitarajia ambacho pia uwezo nacho hana.
Ndio.
Hilo nadhani ndilo lililotokea katika mchezo wa jana. Mtibwa hawakuwa na uwezo huo, na wao pia walibaki wakijishangaa kiasi kwamba sisi ambao tulistahili, basi sisi baki pia tuna duaa.
Ndio. Ndio.
Ilitokea siku moja mimi nikiwa mdogo,
Ndio.
niko darasa la kwanza, na bwana mmoja ana nguvu, ana uwezo, wala uwezo kushindana naye. Unajua kipindi hicho walipita walikuwa wengi sana mashuleni.
Ndio. Ndio.
Sasa amesoma, amefika darasa la tano, uwezo wake si sawa, akarudi darasa la pili. Kwa sisi wengine alikuwa anatuonea tu, kengele ikigongwa basi ujue kama ulimkosea darasani, kimbia sana. Sasa hiyo mimi nikapiga mbio sana, lakini jamaa kumbe alinitaimu akazunguka akanivizia mahala.
Ndio.
Fika akanikamata ili aanze sasa kunishughulikia kwa kila fulani.
Ndio.
Najua nguvu zilitoka wapi. Tulikamatana, nikamweka chini, nikamwacha chini, nikaanza mbio, kwa sababu nilijua hapa pamoja na kuweka chini, nikijidanganya kwamba shambulio japo kwa ngumi mbili tatu inaweza ikawa shida zaidi kwangu. Kwa hiyo alivyoanguka tu Mimi nilimwachia nikatimka mbio, yeye kuja kuamka, mimi nimeshafika nyumbani na kula kiporo. Linaweza likawa lipo linatokea kwamba hata yule asiye na uwezo akikubahatisha basi umekwisha.
Ndio.
Ndicho hicho kilichotokea jana nadhani.
Bana, tunafurahi sana bana. Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka, akupe umri mrefu sana. Tuendelee kupata hekima zako. Yaani wewe ushinde ufungwe unatupa raha.
Ah, bwana we, mpira burudani bwana. Mpira uhitaji karaha.
Ndio.
Mpira watu wafurahi nje na ndani.
Ndio.
Sasa mkianza kuletea karaha kwenye mpira, maana yake maana halisi ya mpira haipo.
Ndio.
Aliyebuni mchezo huu alilenga watu waburudike, wapate burudani baada ya kazi nzito kubwa ofisini huko, viwandani, mashambani, watu wakae warelax, wa fresh mind, kwa maana kwamba sasa waburudike, wapate burudani kupitia mpira. Sasa ukiugeuza mpira tena kero, haina maana.
Bana, asante sana bana. Karibu sana mjini, bila shaka bado hujaingia mjini eh?
Ya, niko barabarani hivi, nimekuheshimu tu na drive gari.
Ndio.
Ndo niko maeneo ya Kinguruila hapa.
Ndio.
Narejea naitafuta mjini.